Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Baada ya salamu, kwanza naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha kuwepo hapa kwa ajili ya usomaji wa Qur'ani ili kuwarehemu wafu wetu. Imani yangu kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawarehemu na kuwaghfiria madhambi yao. Sala na salamu zimwendee kiongozi wetu, mpenzi wetu na bwana wetu Muhammad na watu wa nyumbani kwake, sahaba zake na watu wote wema. Na pia vile vile niwashukuru familia ya mzee Kasanga kwa kutuita hapa kushirikiana nao kwa ajili ya dua hii, maana wametuthamini, ndio maana wakatuchagua kwamba tuje hapa. Mwenyezi Mungu na wao nawaombea Mungu awape taufiki katika kazi zao na maisha yao. Na hili jambo la dua hizi ni nzuri sana, kwa sababu sio tu kwamba tunawarehemu hawa, lakini pia linatusaidia na sisi kukumbuka safari yetu ya mauti, maana wenzetu waliishi kama sisi na walifanya mambo yao kama sisi na walipanga mipango yao kama sisi, lakini baadaye wakahamishwa kutoka juu ya mgongo wa ardhi na wakaenda fichwa chini ya tabaka la ardhi. Na kwa ufundi mkubwa wa Mwenyezi Mungu, wadudu waliomo kwenye miili yetu waliokuwa wakifanya kazi ya kulinda miili yetu wanageuka hao hao kuwafunza kwa ajili ya kutafuna na kutula. Kwa hiyo jambo hili linatafakarisha sana. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatuhimiza kila wakati kuhakikisha tunazuru makaburi. Fazuru lqubura fa innaha tudhakirukum bil akhirah, tembeleeni makaburi kwa sababu mkiyatembelea yatawakumbusheni akhera na mtajua wenzenu walioishi kama ninyi namna walivyo kule. Ukienda Kipampa pale, wajanja wapo, wanasiasa wapo, matajiri wapo, mfahamu wana, kila hali ya watu wapo, hata baramaki wapo, lakini Mwenyezi Mungu amewatuliza. Sasa ukienda unakumbuka kwamba kumbe hii ndio safari yetu ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila wakati tunajitahidi kukumbushana hili kwamba ni jambo muhimu, kila mmoja wetu akae kila wakati akumbuka kwamba kumbe mbele yangu kuna mauti. Ukikumbuka kufa inakufanya unakuwa mtulivu kidogo. Mauti ndio jambo la mwisho linalomtisha mwanadamu, hakuna zaidi ya hilo. Sasa tunatakiwa sisi kuikumbuka. Iko hadithi nyingine Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, akthiru min dhikri hadimi ladhati au hadhimi ladhati, wengi wenu uende kukumbuka mauti ambayo inakata utamu, inaondoa furaha kwa mtu, inamfanya mtu kujiishi mnyonge, kwa sababu vyovyote itakavyokuwa hauna unachotawalia katika maisha yako isipokuwa ni yale alikupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiishi hapa duniani unaishi kwa muda tu, sio kwamba ndio ushafika. Umekaa hapa, unatakiwa ufuate taratibu zilizowekwa hapa na ujue kwamba baadaye utahamishwa kutoka hapa upelekwe katika makazi mengine. Kwa hiyo ni jambo la kujikumbusha mara kwa mara. Sasa wanapofanya shughuli kama hii, Bwana Kasanga, hii sio tu la warehemu wazazi wako, la, lakini pia unajikumbusha kwamba na mimi iko siku moja nitakuwa min ashabi mauti, katika wale watu ambao wanaonyesha kufa, na wewe siku moja utawekwa huko. Umewapeleka wazazi wako, umeenda kuwazika ndugu zako, umewazika rafiki zako, wewe unakwenda unarudi, na siku yako utakwenda urudi, utabakia huko wewe mwenyewe. Kwa hiyo hili ni jambo zuri la kutafakarisha ambalo unaweza kufanya kila wakati, ubakie unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kubwa zaidi, wewe yapende mauti, usichukie. Wakati mwingine mtu anachukia umauti, ameshapata balaa ya kupoteza rafiki kwa sababu ya kumzungumzia tu mambo ya mauti. Bana, unajua bana, mambo haya yanahitaji kumcha Mungu kwa sababu siku moja utakufa. Sasa bana, ndio nimekuleta haya mambo ya kufa kufa hapa, mimi sitaki kusikia bwana, ondoka. Sasa wewe unataka kusikia mambo ya kufa kwa nini? Lakini ukweli ni kwamba ukisikia mtu anaogopa kufa, maana yake ni moja tu, kwamba alishabomoa kule. Suleiman bin Abdul Malik alimuuliza mmoja wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema lima nahnu nakrahu al-maut, kwa nini sisi tunachukia mauti? Akamwambia jibu dogo kabisa, asema li annakum hadamtum al-akhirah wa amartum ad-dunya. Sababu yake moja tu, nyie mlibomoa kule mnakwenda kule, hauna jambo, haukuswali, haukufunga, haukutoa sadaka, haukuwa unaamrisha mema, ukataza mabaya, hauna lako. Sasa moyo una tabia ya kujisuta wenyewe. Wewe ukisikiliza mawaidha utakufa, utaulizwa, utafanya hivi. Sinakuuliza ni kwamba yanaweza kuwa yapo hapo, mbona wanang'ang'ania wa mashehe? Au sio? Au wanazungumza mambo hayapo. Sasa unaogopa usije kufa. Sasa ukisema nisije kufa ukaogopa, inakusaidia unarudia kwa Mungu, ndio njia nzuri. Lakini mwingine anakwenda Ufipa kutafuta zindiko, akiamini kwamba akienda kule mambo yatakuwa mazuri. Sasa akifika kule Ufipa anaingiza kwenye matatizo makubwa. Huwa mtoto wako awekwe ndani kama mlinzi, anakubali, anapokea kizimba, anang'oa mtoto wake, kaingia kwenye tatizo lingine kubwa. Ilikuwa ni kwamba mimi nitakufa. Kule nakufa kwa nani? Kuna Mungu. Basi unajirekebisha kwamba mimi narudia kwa Mwenyezi Mungu, sasa nisije kufa ilhali sina amali. Ndio jambo zuri. Kwa hivyo mimi nakufurahia sana kwamba huu uamuzi wenu wa kuwaombea dua wazazi wenu ni uamuzi mzuri, kwa sababu pia unaimarisha ule uhusiano wenu wa kiroho baina ya nyie na wazazi wenu. Usije ukadhani kwamba huu uhusiano ndio umekwisha. Kwa sababu wakati mwingine watu walio maiti waliokufa husaidia walio hai. Maiti husaidia walio hai kivipi? Kwa mambo mengi tu eh. Leo sisi tunapata nafuu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashakufa, amekufa, lakini asema Mwenyezi Mungu, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Mungu hawezi kuadhibu na ghali wewe upo unawaombea upo pamoja nao na kadhalika. Mungu hawaadhibu, tunanufaika naye eh.
Na uhai wa mtume akiwa hai tunanufaika nao, akifa tunanufaika nao, yote katika hali zote mbili. Hayati khairu lakum wa mamati khairu lakum, tu'radu alayya a'malakum, maisha yangu mimi kheri kwenu, kufa kwangu mimi kheri kwenu, amali zenu zote huwa naonyeshwa. Fa in raaitu khaira, nikiona siku nzuri, hamidtullah, mimi huwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in raaitu sharra, nikiona mbaya, istaghfartu Allah lakum, mimi naombeni msamaha kwa Mungu. Kwa hiyo tunanufaika naye mtume akiwa hai au amekufa. Kwa hiyo mtu akiwa hai akiwaombea waliokufa ni vizuri, kwa sababu hata waliokufa wanaweza kuwa msaada kwake, na hii ndio maana ya tawasuli, kuwaombea, kuomba kupitia watu waliokufa zamani. Sisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa safari ndefu ya Isra wal Miraj, hii ni sahihi wala sio mashaka, sahihi kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kukutana na Mwenyezi Mungu huko kwenye mabitasi unsi, akaanguka akasujudu, akafundishwa maneno ya kumsabihi Mwenyezi Mungu. Umefahamu? Mungu akamwambia amka, ya Muhammad irfa ra'sak, inuka wewe Muhammad, wasal tu'ta, omba unachotaka, washfa tushafa, muombe yoyote unataka, mimi niko tayari. Maneno ya Mungu haya. Bwana Mtume akasema sasa wewe nipe kilichopo, maana naona kama vimeisha. Kama kuna kilichobaki, jamaa huyu Musa umesema naye si nani, chuma umelainisha, alanta alhadidi Daud, chuma umemlainishia Daud. Nafahamu Musa umesema naye, wengine kila mtu ana fadhaila. Wa ataita Sulaimana mulkan adhima, Sulaimana umempa ufalme mkubwa, sasa ukiniachia nini? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa vitu vingi. Sasa ataituka saba almathani, nimekupa zile aya saba za sifa zile, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Au sivyo? Sabatul masani wa ataituka khawatimul baqara, pia wewe nimekupa mwisho wa Bakara. Amana rasulu bima unzila ilayhi, vitu vikubwa vitupu. Ukimsomea maiti ya adhibiwe, adhabu yake inapunguzwa. Alafu sasa nimekupa sala 50. Wa ana mundu an khalaqtu as-samawati wal ardi faradtu alayka wa ala ummatika 50 sala. Sasa wewe na watu wako tokea zamani sasa mtakuwa mnaswali mara 50 kwa siku. La ilaha illa Allah. Nani angeweza hii? 50. Lakini bwana mtume bwana akakubali. Safi tu. Akujua kama huko kuna watu wanabunda. Akaondoka. Sala 50. Fika kwa Musa, ya bwana vipi? Madha faradha alaika rabbuka, Mola wako amekupa nini? Sasa nipa sala 50 bwana. Sasa utaweza? Bila shaka. Na watu wako utaweza. Isal ila rabbika fas'alhu takhfifa. Kaombe zipunguzwe uwezi. Wewe unaweza. Watu wako hawezi. Akarudi. Asema alirudi pale ilikuwa baina Safa wa Marwa zikapunguzwa tano tano, hii hadithi maarufu. Mpaka zikabakia tano. Hizi tano tunazoswali Musa alibisha. Akamwambia rudi nyingi hizo. Kabla yako mimi kuna watu walikuwa wanasali mbili tu ziwagaragaza. Kuna watu humo wanaswali msikiti ule pale na mtu yuko nyumba ya pili aswali msikiti wale. Ikitolewa adhana anaingia zake ndani. Wakimaliza kuswali anatoa kiti na wewe aswali. Sasa msingi kwa abe arudi bwana. Akamtazama Jibril kama ishara. Jibril akamwambia inshita farji, ukiona unataka rudi.
Uwanja wako wewe, ukiona unakwenda kwenda utapata. Mtume akasema qad rajatu rabbi hatta stahyaitu minhu, nimerudia kwa Mungu mpaka naona haya. Yaani unapoombaomba kila saa, si nafikiri unaona haya, mimi natosheka tu. Basi swali langu mimi ni hili, tuliombewa na Musa. Musa yuko hai alishakufa? Tunaelewana? Musa yuko alikufa? Katunufaisha kutunufaisha? Kwa hiyo mtu aliyekufa anaweza kumsaidia aliye hai. Umefahamu? Hey. Na mifano iko ni mingi kabisa, naweza nikasema na muda hapa ni mrefu sana, lakini nachotaka kusema ni kwamba hii hali ndio hali ya Kiislamu. Umekaa na muda na nini, unamwombea mzee wako dua ili Mungu ampe uhai. Na mwisho nisemee hili jambo linasema Sheikh wa wilaya, na leo nimemsikia khatibu msikitini kasema, alhamdulillah, na Sheikh mwenyekiti wangu amesema, nashukuru na nafikiri inatosha, kwa sababu mmesema vizuri na sauti imefika, na nadhani yule mhusika kaishaonwa, basi umefahamu, kwa sababu mimi kufa au kuzushi wa mauti ni mambo tu ya kawaida, kwa sababu bado niko napumua. Mauti anasema bwana, nishamsikia maiti akisoma akisema amezinduka, lakini sasa mimi bwana sijafa, niko hai na kwa kweli afya yangu nzuri, sina shida zile za tabu kabisa, na pengine huyo ananisaidia pia kunipunguzia dhambi zangu. Unaweza kuona huyu bwana madhambi mengi, ngoja niyatoetoe kidogo na hivi na hivi, basi anatoa. Kwa hiyo tumchukulie kwamba ni mtu aliyeghafilika tu katika haya na mambo haya ya kuzushiana kufa. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita vya Uhud, wakati wanapigana, kuna mahala hivi panaitwa Jabal Ruma, ni mahala ambapo Mtume aliwaweka askari akawaambia, alzimu makanakum, bakieni hapo mlipo, asitoki hapo, sawaan tasarna am ghulibna, tushinde au tukishindwa, msitoki hapo, bakieni hapo hapo. Ni juu ya kilima, pako strategic vizuri. Vita ilivyoanza kupiganwa, makafiri wakashindwa, ikashindwa kabisa, wakakimbia. Sasa kuna tangazo la Mtume asema, man qatala qatila falahu salabahu. Hii hadithi ya Mtume, hii sahihi pia kabisa. Mtu yoyote atakayemuua askari, basi vile vitu alivyonayo yule askari vyote vile vya kwake achukue nyara hiyo. Sasa akaelewa, mbona wananyaga kule, sisi tumekaa huku juu tumesimama, twende na sisi. Wakashuka tamaa. Yule Abu Sufiani alipoona wanashughulishwa na ukusanyaji wa mali kule, akawaambia haya, piteni nyuma ya mlima tuwashukie kwa chini, kwa nyuma. Wakapigwa Waislamu pale, waliuawa 70 pale, panga zikapigwa. Ndipo mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam inkasara rubaiyatuhu, haya meno yake ya mbele yalivunjika, ni panga lile. Bwana Mtume amekufa, meno ya mbele imekatika, hayapo, alipigwa panga. Panga lingine lilipigwa hapa kwenye kofia yake ya chuma, duru ras, hii panga lipiga hapa ikaingia hivi. Kuna mtu aliing'oa kwa mikono miwili ikashindwa, akaweka na meno yake yakang'oka kwa ajili ya kuitoa ile kuivua kwenye ile ndani ya Mtume. Bwana Mtume yuko ndani ya shimo chini kule, watu wamesambatika. Sasa kutila Muhammad, Muhammad amekufa, kelele. Wale makafiri wale kina wameshika masarsawa, ulu Hubal, asa ulu Hubal, ulu Hubal. Hubal ni sanamu lake, na umefanikiwa, umemua. Anasema Abu Sufyan, ya qaum afikum Muhammad, auliza nyie watu, Muhammad yuko hapa? Muhammad yupo? Mtume akamwambia la tujibuna, msimjibu huyo, kaeni kimya. Akarudia mara tatu, afi qaumi Muhammad, Muhammad yupo kati yenu huko?
Sasa msijibu. Asema ayu nas ishhadu anna Muhammad qad mata. Jamani, sasa fahamuni kwamba Muhammad shakufa, hakuna vita. Sisi tunamtaka huyu mshenzi tumalizane naye, basi vita imekwisha. Sayyidina Umar akukubali akasema, kadhabta ya aduu Allah, nabiyullahi hayu, mwongo wewe, mtume bado yuko hai, usidanganye watu hapa. Watu ndio wakajichangamka kidogo, ikaanzishwa ile vita, wakapigana, wakashinda Waislamu, wakakamata na mateka, lakini wameuawa 70 katika ile vita, mpaka Mungu akasema kwenye Qur'ani, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Masala. Huyu ni mtume wa Mungu. Si kazi, hana kazi nyingine. Hivi akifa au akiuawa ndio mtarudia kwenye ukafiri? Huo ni uzushi tu kama Muhammad kafa. Yupo. Unaweza ukazua kwamba Sheikh Hassan amekufa. Itakufa nini sasa? Kwa sababu nikifa mimi kwenye shimo langu wewe ingie. Mle kwenye shimo niko peke yangu. Mimi na amali zangu. Na mimi ninavyojua siwezi kwenda motoni. Mungu ndo anajua. Lakini sidhani kama nitakwenda motoni kwa sababu maisha yangu yote nasomesha. Na nimewaachieni kopi zangu nyingi kabisa. Sasa yako yale madhambi ya kawaida unateleza hapa na pale unaanguka. Wewe useme ni malaika. Na kwangu pia nateleza teleza hapa unaanguka hapa kidogo. Hakuna mtu asema atapita mahala kwenye mto ila wakadikala kadama. Ila na unaroana sasa. Yapo hayo. Sasa mimi nikishakufa, wewe itakufa ni kwanza urithi. Hata nikifa, mimi na watoto 13. Wanatosha kurithi. Tena wanawake na wanaume. Na wake wangu wawili wananitosha, wananirithi hapa. Na ndugu zangu. Sasa hata nikifa bado hautanufaika. Na wewe pengine unaniona kwamba mimi sifai kuwa shekhe. Pengine. Sawa, huyu shekhe, huyu shekhe. Sasa ni maneno ya kawaida tu. Sio hata wake zetu wanatuambiaga. Mkigombana na mke wako nyumbani, wewe nani shehe wewe? Akamwambia wewe una shehe gani? Hata wewe unapita sisi sijui hata unaambia. Unafahamu? Kawaida. Lakini mimi ni shehe kwamba muamini hivyo. Na nyie itawagharimu muda mrefu kutengeneza Hassan Idi mwingine. Sio siku moja wala mbili. Kwa sababu mimi kuwa hivi ni zaidi ya miaka 35 au 40. Ni vita. Na kila mmoja katika ninyi amenitengeneza mimi. Kila mmoja katika ninyi. Na labda nikifa ndio mtajua kwamba kumbe tumepoteza mtu muhimu. Kwa sababu ukiwepo watu hawezi kujua ile thamani yako mpaka ukishakufa. Na mimi ni nani nikae milele? Hata mimi nitakufa tu. Lakini njia nzuri ni kuombeana dua nzuri. Yaani muombee mwenzako afe vizuri. Umefahamu? Usimdhanie mtu vibaya. Unadhihirisha tabia mbaya kwa mwenzako. Umefahamu? Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tudhhir shamatatul a'da. Mtume anakataza usionyeshe jambo la kufurahia matatizo kwa aliye adui yako. La'alla Allahu yu'fihi, labda Mungu atamsamehe, atampa afya, wayabtalika, alafu atakujaribu na wewe katika hilo tatizo. Wewe utafanyaje sasa? Kwa hiyo mimi niko hai, namshukuru Mwenyezi Mungu na afya yangu ni nzuri, na shida za hapa na pale nyote mnajua mimi nasumbuliwa sana na ugonjwa wa sukari, ndio tatizo langu. Na mimi bahati mbaya Mungu alivyoniumba sio muoga. Mimi hata nikiumwa nasema jamani, mimi naumwa sukari, wote mnajua, hakuna mtu hatajui ugonjwa wote. Mimi nilifanya ajali, nilipinduka na gari, gari yangu iligongwa uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, natoka ikaja roli kubwa ikafika inapiga pau. Tena huko ndio naendesha mimi, ikanivunja huu mkono, na ile gari ikawa total loss, kwa sababu iliandika C.
Ilikuwa haifanyi tena kazi, ilikufa ile gari moja kwa moja, haikufanya tena kazi. Huu mkono wangu huu ulipiga kwenye gia river ikang'oka, ipiga ikang'oka ile gia river, nikapelekwa hospitali. Alhamdulillah, nilisema mimi nimepinduka na gari mara 11, mara chungu na gari inaanguka mpaka watu wakaogopa kupanda gari na mimi. Sema nini? Umekwenda. Safari nyingine nimeanguka na kambi mwezi wa Ramadhani, tumetoka Dodoma, lakini kashukuru, ikawa ni sababu ya ile barabara kutengenezwa Uvinza, na nyinyi mlikuwa nyuma yetu ndio nani nasema bana tumeanguka. Kwa hiyo hata mimi nikifa sio shida. Kwanza kufa sio aibu. Kufa ni aibu. Bana, amekufa kaka. Katakoma huko. Sasa atakoma kitu sasa cha kufa biashara hivi.
Alafu unajuaje kama
Wewe unajuaje kama nitakoma? Naanza kuingia pale na peleka zangu Jannatul Mawa, wewe utajua. Eh? Eh. Kwa hiyo tuombeane mazuri. Yaani mwenzako ukiona ana shida, muombee mazuri, ndio sawa. Na haya ndio maisha yetu. Lakini maisha yetu ni mafupi sana, turejee sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hiyo tuwasamehe, kama alivyosema Sheikh wa wilaya, naomba tuwasamehe hawa watu, Mwenyezi Mungu awaongoze na wahifadhi ndimi zao. Na mimi nafikiri hakuwa na nia mbaya, ilikuwa ni katika mlango wa kutawanya habari kwa ajili ya kutoa taarifa, pengine na yeye jamii ni kweli, kwa sababu mtu anaweza kufa kweli. Lazima kwa sababu gani? Nani hawezi kufa? Nyosha tu kidole. Ukisema mimi sifi, kesho unakufa. Basi bwana, tuombee tu dua. Mimi nadhani ili jambo tulifunge tu. Kuna wengine kwanza hawajasikia. Sasa tukiendelea kulinani, wengine wataanza kusikia tena. Ah bwana, alikuwa amekufa. Sasa kwa nini? Ah, ni mgonjwa yule. Ni mgonjwa yule, ana matatizo sana yule. Umeona vile menenepa tu ni maradhi na kupia. Yataanza na maneno hapo yasiyokuwa na faida. Kwa hiyo sisi tuwasamehe hao. Kwa kusema kweli, nasema tufunge mjadala na Mungu atusaidie tuendelee kuelewana, tupendane, wala asidhaniwe mtu vibaya. Usidhanie mtu vibaya kwa sababu anaweza kuwa alipotoshwa hata yeye. Kwa hiyo tusameheane, tuishi katika sura nzuri. Mwisho kabisa, leo hapa bwana yuko mwalimu wangu Sheikh Almas, simama bwana. Mimi ni shekhe wake, lakini yeye ni mwalimu wangu. Zamani ukiingia darasa la pili mumin ndio unakutana na mwalimu wangu. Msimuone hivyo, ni mkubwa. Si unajua kuna watu wengine anakamili kadogo dogo, lakini mtu mkubwa. Ndio
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ngoja kidogo nikupe. Nitakupa mimi angalau usalimie. Umefahamu? Anaitwa Almasi Saleh. Ni katika wanafunzi wa marehemu Sheikh Idi bin Hassan Kaburwa. Na baadaye alihamia Dar es Salaam, anaishi Dar es Salaam na kule anafanya kazi za dini bado. Ana vituo vya dini na anaendesha dini. Ile zamani ukienda zamani ukimaliza sura mbili, mimi nakumbuka mpaka leo zilinitesa sana. Abu Tausi Jaiha, la ilaha illallah, hiyo Abu Tausi Jaiha, hiyo ilikuwa ngumu sana. Na ya mwisho alinisomesha Sheikh Alam Nashrah, alif fatha a lam fatha la ala mim sikne alam nun fatha na alam na shin siknesh alam nash re fatha ra alam nashrah he sikne alam nashrah lam fatha la. Sheikh huyo si shekhe wangu pia. Kwa hiyo mwalimu wangu nimeona yuko hapa, jana miaka mingi huwa haji hapa, huja mara moja moja akarudi, huja mara moja moja akarudi. Basi nimefurahi kumwona yuko hapa. Naomba sasa awatolee salamu pale aliwahi kidogo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam.
لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, kama alivyotaja hapa shekhe wangu, huyu bwana ni shekhe wangu, lakini mimi pia ni mkubwa wao, kuanzia kwa bwana Maziko kule, anakuja hapa Shekhe Talha na shekhe mwenyewe mkuu wa mkoa. Kwa kweli hawa ni mashehe zangu, lakini ni kaka zangu, lakini mimi ni mkubwa wao. Mimi hapa kwa mzee hapa tupokaa, nyumba yetu hiyo hapa. Kwa hiyo bwana mkubwa pia ni jirani yangu. Kwa hiyo nimekuja, nimeshukuru kufika kwamba kuna hadhara kama hii, na mimi nimeungana na ndugu zangu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Huko nyuma tukisoma sisi, nilikuwa na ndugu yangu hapa Sheikh Kadhi, ndio hasa alikuwa mwenzangu wakati tukienda madarasani. Wakati mwingine mimi natoroka huku mwezi wa Ramadhani ule na kwenda kule kwa ajili ya kusoma tajwidi. Basi yule bwana akiniona anafurahi sana, unipisha mstari wa mbele pale, ndugu yangu huyo. Na mara nyingine tumekutana kule wakati tulikuwa Morogoro kule na kijana wake yule bwana Ayubu yule marehemu Ayubu. Allahumma fil lahu warhamhu waskinhu fil janna. Basi mimi ni mtoto wa hapa, mzaliwa wa hapa na mkulia wa hapa. Hawa ni mashehe zangu, hawawezi kuruka chochote kwangu, na kweli nilikuwa mkali sana, nilikuwa mkali sana, na ule ukali wangu alhamdulillah umewasaidia wao, umewasaidia na sisi sasa tumeona tumepambazukiwa na hawa mabwana wakiwa ni watu wakubwa, wako katika viti huko. Mimi nilikaa chini kule, lakini walivyoniona wakasema, bwana huwezi kukaa chini huko, wewe njoo huku. Alhamdulillah rabbil alamin. Maneno mengi sina, lakini ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile nitaka kukumbusha jambo moja. Shekhe wetu amenadiwa kwamba amefariki. Ni jambo la kawaida sana, na hawa watoto sasa hivi vijana wa sasa hawa wanasoma soma balagha na nini, wana mambo makubwa sana. Kuna herufi ndogo ndogo tu zinaondolewa katika ile jambo, anakwambia fulani fulani amefariki. Huku kufariki huku inawezekana huyu bwana kasafiri tu, pengine katoka hapa kwenda mahala pengine, lakini kaondoa kitu gani pale? Kaondoa ile dunia. Fulani amesafiri, amefariki. Sasa kafariki nini? Pengine kasafiri, lakini akisema kwamba fulani kafariki dunia, tunajua huyu bwana atakuwa amekufa kweli. Umeona hiyo jamani, tuko pamoja? Hizo ni alati tu zinatumika. Sasa tusichukua, tunatazama kwanza hawa watu, kwa nini unasema maneno haya? Sasa sana mtu kusema nguruwe halali, watu watashtuka sana. Nguruwe halali? Sema ndio halali nguruwe. Vipi? Kumbe ni kitu kidogo tu kakiondoa pale cha kuhalalisha kuwa nguruwe aliwe. Ukisema nguruwe ni halali, basi utakuwa wewe umehalalisha nguruwe aliwe, kwa sababu ile ni. Lakini ukisema nguruwe halali, utakuwa pengine halali anakesha kutwa kucha nzima ile anatafuna tu kucha. Mnaona? Kwa sasa huyu shekhe kaambiwa pengine amefariki, ndiyo kasafiri kwenda zake sehemu zingine hiyo. Kwa sababu tulikuwa ni kufariki ni nini? Si intikali. Kufa kule kwenyewe ni intikali, ni kuhama tu makazi na makali na khari. Asalamu alaykum.
Sheikh Eid bin Hassan kanikumbusha safari fulani alikuwa anataka kutoa mawaidha. Sasa watu mara nyingi wapenda kusikia mambo ya ukala taala nini, wakawa wanazungumza kama vile mapagani pagani. Sasa akasema hivi, hawa watu ili waweze kusikia nisemeje? Akasema Uislamu sio dini. Akarudia tena, Uislamu sio dini.
Baadaye akanyosha maneno yake, Uislamu sio dini sawa na zile dini ambazo mmezizoea. Akawa ameweka maneno yake sawa sawa. Watu basi, inshallah Sheikh, magharibi imefika, lete ubaba tule. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi inshallah, wakati maandalizi yanaendelea, Sheikh Kasanga washukuru Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena katika mwaka huu tarehe 31 mwezi wa 12 kuendelea kutuweka hai, japokuwa na ndugu zangu mwaka jana tulikuja naye hakuweza kuja tena akafariki. Mwaka huu tena mwingine amefariki, hatimaye naanza kubaki mwenyewe katika nyumba hii, lakini yote ni kadiri ya Allah. Baada ya hapo, namshukuru sana shehe wa mkoa, namshukuru kadhi, shehe wa wilaya na mashehe wote. Pia napenda shukurani zangu za dhati kabisa zimfikie mbunge wetu wa jimbo la Kigoma mjini. Kwa kweli tunakushukuru familia hii na kushukuru kwa dhati. Na dada yangu humu ndani ndio mlinzi wa nyumba, ni mwana CCM, alikuwa akisikia habari zako hadi analia, yaani mpaka uchaguzi alikuwa halali, lakini akanambia, bwana, mwaka jana tulikuwa tumekualika ukufika, basi alikosa raha wala chakula hakula. Basi nilimwambia mheshimiwa diwani Bwana Musa, bwana, mimi na dada yangu pale, yaani asipomuona yule mtu ambaye alimpigia kura anajihisi kama vile yani bora afe. Basi inshallah, kwa kweli nakushukuru shemeji yangu Bwana Musa, basi na diwani wa Kitongoni Bwana Imidi mdogo wangu na mheshimiwa pale, kwa kweli tunawashukuru sana familia hii. Diwani wa kata yetu ambaye unatulea hapa, unamlea dada yangu humu ndani na diwani hapa, kwa kweli wote tunawashukuru, na wana Ujiji wote kwa ujumla tunawashukuru tena, karibuni na karibuni sana. Hatuna cha kuwalipa, Mungu mwenyewe ndiyo atajua cha kuwapa. Karibuni sana, karibuni sana, asanteni.
Basi inshallah, sasa wale wasimamizi waendelee.